Mwenye nyumba tutakwenda kuonyeshana kazi kati mama mwenye nyumba pamoja na mpangaji. Sasa mpangaji anaonekana yuko bora zaidi. Mwenye nyumba kitu gani kaka wewe? Nishamlamba nini? Watu waambie KMC aenda kwa kambo kongo zake. Yaani mimi na kuwamba kofi moja la jirudishia. Hilo utovu wa nidhamu. Yaani mimi mkubwa na kuwamba kofi moja la kurekebisha ukiwa kama mtoto mdogo. Mtoto sasa unajirudishia. Sasa wewe unaweza utovu wa nidhamu. Sisi ndio Yanga. Sasa tunataka mata kwenye top scorer number 1. Mwambie KMC mama mwenye nyumba. Mimi sio kucheza naye, mimi sio hadhi yake. Mimi Dar es Salaam Yanga Africa tunapotaka jambo langu huwezi kunizuia. Mtoto yake ni nepi. Mwambie mimi kawa anacheza KMC Yanga situshaigundua. Mwambie akacheza na kochezaga. Sisi ndio Yanga. Nani kama mwingine?
Umemuona Andre Boyeri?
Sema mwamba kutoka kaskazini, mwamba kwelikweli, Tito Mtemba, Boya Litemba. Yaani ukisikia Boya Litemba basi ndio ile pale. Na ndio maana tuliwaambia kwamba Boya siku za mbeleni mtakuja kufurahi matunda yake. Tuliwaambia huko nyuma watu walikuwa mtori, sasa minyama minyama watu wataanza kushuhudia. Hii ndio Boya aka Tito Mtemba aka Tembo aka Kumbakumba.
Goli nne zinawarudisha kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, mnajisikiaje?
Na msimu na pale juu pale, huu msimamo wa ligi sio kila mmoja lazima aongoze. Yaani hii ligi kuu ina heshima zake kaka. Yaani mimi mwenye heshima zangu niongoze, Kibaka aongoze. Kwa sasa msimamo wa ligi uko sehemu salama. Leo mwambieni mtoto wa Mode akacheza anapochezaga. Nikiwa kama rais wa Tanzania, haiwezekani msimamo wa ligi aongoze yule Kibaka, nishamkurupusha. Sasa kama alishindwa kupiga sevi jana usiku, kwa kazi amekwenda kucheza kacheza na kuchezaga mtoto wa Mode. Leo bwana, sisi ndio Yanga, hatari na nusu kaka hiyo.
Wanasema ukimwona yoyote anaongoza ligi kuu Tanzania bara, ujue mnyama Simba bado hajacheza.
Na ndio maana hata jana mtoto wa Muda alijiunga na kile kifurushi cha usiku, nikamwambia furahia mara ya mwisho usiku huo huo. Na kweli jana kaperuzi kwenye internet, kifurushi chenyewe kikaishia usiku ule ule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi hata mwenyewe mkimwona anaongoza msimamo wa ligi, ujue Yanga hajacheza tena. Sasa alivyokuwa mbaya, yeye kaongoza jana usiku tu, leo nishamgudulia mbali. Ndio maana nilimwambia kuongoza ligi kuu ni sawa sawa na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nikiangua. Mtoto wa Mudi mpaka sasa muulize yuko wapi? Yuko mabonde kuinama kule. Alafu mbaya zaidi mtoto wa Mudi kwenda kukamata msimamo wa ligi, sasa ligi inakwenda kusimama. Kwa wakati ligi tukiwa likizo time. Kwa msimamo wa ligi upo sehemu salama, unaongozwa na Giant bingwa wa nchi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ligi inakwenda kusimama. Ma Giant wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA tumekwenda kukamata ligi kuu. Sio kila mmoja lazima aongoze, hata vibaka aongoze ligi kuu. Wao hakuna kaka. Na ndio maana leo nilikuja kwa nia moja. Unajua huyu mama mwenye nyumba huyu alitumwa na mtoto wa Mudi kwamba nenda kazua upate hata sare, lakini unaweza kuhimili mikiki mikiki ya kina Boyeli. Kama unavyoona kashindwa kuhimili, kashindwa kushikilia bomba. Angalau nilivyomkanda nini fojizo. Kwa hiyo mimi mwenye nyumba na mpangaji, mimi naongea na mama mwenye nyumba. Kuna kajitu kapo juu kana gonga gonga bati katoto kamudi hapa. Sasa kaulize katoto kamudi kapo nafasi ya ngapi? Kapo kama bonde kuinama huko. Msafara mamba sio hata yani kwenye msafara mamba kenge na utambe. Yaani unaambia chochoro hili, unaambia.